Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli hapa kwa Omari, kwa Marioo. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. So Marioo bwana ameweza kumposti Paula akiwa hii ni video ambayo Marioo anaonekana na mchum chum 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 mkiskisi Paula, alafu anakuja na kuandika kwamba happy birthday love of my life Paula, you know I love you so much, na anashukuru kwa namna ambavyo umechagua mimi kuwa mume wako na baba. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote, nitakupenda na kukuheshimu siku zote. Huyu akaja akasema pia kwamba God, if I am a finance bill reject me. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mnafanya tuone maisha magumu sana nyie watu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema love is beautiful. Happy birthday Paula. Kwa sababu kwamba happy birthday beautiful girl. Happy birthday to you shame kama shame. Huyu akaja akasema hii kapo ni tamu baraa. Kwa sababu kwamba mtaleta mtoto wa pili sasa hivi, naona dalili zote kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba amin baraka. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday to you mama. Kwa sababu kwamba watu tumekubaliana tujenge uchumi wa nchi, mnatugeuka. Yakaja akasema yani naangalia mimi huku najichekesha mimi mwenyewe usingo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba oh Mari wewe, kwa sababu kwamba ila hawa watu jamani. Yakaja akasema mayatima wa mapenzi tuna comment wapi? Kwa sababu kwamba mimi nahisi nilirogwa na aliyenitoa bikra. Yakaja akasema akili aki nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba maana mateso ni mengi, au sio? Yakaja akasema kwamba kwa birthday yako nataka ni posti hivi. Yakaja akasema pia kwamba anasema ila nyie happy birthday mama Amara. Kwa sababu kwamba du mnatuweza ise. Kwa sababu kwamba mayatima wa mapenzi tutakomenti wapi jamani? Mayatima wa mapenzi tutakomenti wapi? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema happy birthday to you. Happy birthday to you Paula. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema mimi za hivi ninazo kuposti ndo shida, amerudia comment huyo. Akaja akasema isee, kapu yangu pendwa hii, nawapenda sana mie, Mungu awaweke. Jamani huyu msije kuachana. Kwa sababu kwamba kama mimi ni konokono basi nimwagilieni chumvi. Akaja akasema pia kwamba happy birthday Paula, Mungu ampe maisha marefu na yenye baraka tele. Huyu akaja akasema pia kwamba haki, I love you guys, mzeke pamoja. Huyu akaja akasema Rayvanny Vivani Boy anasema kwamba akaja akasema mimi nawapenda mno, nategemea siku moja tutamuita Rahima na Rujaina. Huyu akaja akasema love is a beautiful thing. Mwingine akaja akasema happy birthday Paula. Huyu akaja akasema kwamba nilijua tu kuwa mimi ni ngedere. Huyu akaja akasema kwamba nimesema nitalipa, haiwezekani Marioo upate udambu udambwi alafu mimi nipo tu. Akaja akasema waliosema hii kapo haitafika mbali wako wapi? I love you Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba kama mimi ni mtu si mnipeleke tu msituni. Kama mimi ni mtu si mnipeleke tu msituni. Yakaja akasema wangapi tumeangalia video zaidi ya mara tatu. Kwa sababu kwamba raha jamani, ikapo bora Tanzania nzima, anayebisha aje hapa ataje. Yakaja akasema tangu azae kwamba tangu azae kibandika kucha na kope. Lakini alikuwa na maisha labda toka tangu azae kubandika kucha. Kwa sababu kwamba nani kaangalia zaidi ya mara tatu. Yakaja akasema nasubiri comment ya brother. Yakaja akasema kwamba acha yatima wa mapenzi sie. Kwa sababu kwamba wenye mnarekodi aka ka video. Huyu akaja akasema pia kwamba nasubiri yangu ifike, nijiandikie caption kama hii. Mapenzi yana watu wao bwana. Hapa kaweka emoji za kulia. Anasema mapenzi yana watu wao bwana. Yakaja akasema single mie nakoma. Kwa sababu kwamba Mungu kama mimi ni mnyama basi naomba nirudishwe msituni tu. Huyu akaja akasema love is a beautiful thing. Huyu akaja akasema kama sio wewe Faraja ningewapata ningewapata.
Najiuliza sija maana gani wewe. Happy birthday jambo, hatujawahi kuonana, japo hatujawahi kuonana, naomba Mungu akupe maisha marefu. Mwingine akaja akasema Mari, futa hii video utaposti ukinyoa masharubu ya mdomoni yameharibu video. Huyo mwingine pia akaja akasema kwanza wanaume wasokuwa na ndevu wauawe tu, hawana faida. Yakaja akasema kama mimi ni pundamilia basi naomba nirudishwe Ngorongoro. Yakaja akasema muoe sasa, sio kumuita tu mke mke, halafu ndoa hamtaki kufunga. Yakaja akasema kutoa ushauri tu kwa mashemeji ya kwako. Yakaja akasema pia kwamba ungekuwa mwanafamilia ungejua kinachoendelea, so kuwa mpole. So manake wanafamilia wanakwambia kwamba kwa chini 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 ya carpet kabisa Marioo na Paula kuna kitu kiko kinafanyika. Kwa hivyo watu waketu mkawa kula muda wowote saa yoyote kinanuka. Yakaja akasema pia kwamba kuna watu walijua utani kwamba kuna watu walijua utani kumbe ndo kweli. Yakaja akasema nataka nikiwa mkubwa niwe kama nyie, kwa sababu kwamba mafuta yameingia kitumbua, kwa sababu kwamba hii kapo hatari sana. Mimi nachojua Omari anapenda alichokuwa kwamba amepata alichokuwa anakitaka, so ndo maana Marioo mzee katisha. Yakaja akasema pia kwamba maisha marefu kwake hapo mke umepata kaka, na waombea kwa Allah waepusha na kila baya mbele yenu. Yakaja akasema hivyo ukikata tamaa kabisa kwamba hivyo ulikata tamaa kabisa kwa Paula. Yakaja akasema kwamba mimi na Marioo ni zaidi ya familia, so sina budi kuheshimu kama shemeji yangu. I'm proud of them, nawapenda sana. So manake kuna mtu hapa alikuwa anamfukuzia Paula so huyu hapa anasema hivyo ulikata tamaa kabisa kumfukuzia Paula. Mwingine pia akaja akasema kwamba more life more blessings kwa shemu wetu Paula.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.